Tuelekee kaunti nambari 3 sasa ambapo wahifadhi wa mazingira katika mji wa Malindi huko Kilifi wanaangazia utalii endelevu ili kuboresha sekta hiyo. Wahifadhi hao wamewataka wadau kukumbatia uchumi wa mzunguko na kupunguza kutupa taka ovyo na kuhakikisha watu wanaishi katika mazingira safi. Wahifadhi hao wamekuwa wakihamasisha jamii umuhimu wa kutenganisha aina tofauti za taka kama vile plastiki, karatasi na glasi.
We are so excited that it's not just about the cleanup, but we have been able to sensitize the community on the importance of segregation, waste management, and even trained a few waste collectors on segregation, and also they take it as a mandate for them to collect waste from their households.
Plastic haiozi haraka. Number 3, nimewambia leo mimi ni circular economy. Hii ni bag ya nafikiria ilikuwa imebeba ngunia rice. Instead of itupwe, nikatengenezewa bag.
We are looking forward to actively support the community in all their activities, including the beach cleanups for next year.
Just to be a part of the community, to help to clean. I actually feel like I've done something, but I haven't really.
Ile nyeupe ile ikifika kwa bahari, yule kasa ambaye kobe bahari akikula inafanyika kama vile vile ilifanyika yule ng'ombe, inakwenda ndani, alafu inaharibu matumbo ya huyo mnyama, anakufa. Na huyo mnyama ana faida kubwa sana, kwa sababu wageni wakifika hapa wanalipa $17, shilingi 2300 kwenda kumuona. Pesa ile ndio kwa serikali, alafu nakununulia vitabu wewe.